Media ni Ali Kiba, mimi ni mkurugenzi wa maudhui na mhariri mkuu.
Kwa nini maswali yapo sana mtaani? Watu waamini pamoja na kwamba ulikuwa ukijibu.
Watu wana maoni yao, kuna maswali mengi sana dhidi yako unajua, na huwezi kuyatolea majibu.
Mimi pia na swali moja kuhusiana na tunafahamu kwamba Salim unafuatilia football ya Tanzania.
Ndio.
Kuna barua ambayo inatembea mtandaoni ikionyesha kwamba Equatorial Guinea wame claim kuhusiana na mchezaji Ame kwamba amechezeshwa kimakosa. Rai yako ni nini kwenye hili?
Ami sioni kama kuna tatizo pale kusema kweli, kwa sababu tunafahamu kabisa amesajiliwa na taarifa ninazozisikia ni kwamba maafisa walikuwa wana taarifa kutokana na swala la jezi, lakini kwangu mimi pale sioni kama kuna tatizo lolote. Guinea wanasikia uchungu sana, tumewapiga nje ndani, bila shaka yeyote watakuwa wananungunika huko walipo, wanatafuta kisingizio chochote, lakini tarakimu moja haibadilishi. Mchezaji ni yule yule ambaye amepelekwa CAF, umri wake ni ule ule, pasipoti yake ni ile ile, jina lake ni lile lile, ni jezi tu kutoka namba 24 kwenda namba 26, na hapo ni takwimu ile moja tu 4 kwenda 6. Kwa hiyo ukitizama kuna kitu kinaitwa human error, yani makosa ya kibinadamu, kama ndio yalifanyika, lakini sidhani kama ni kitu kikubwa cha kuweza kupindua matokeo. Tumeona matokeo yanapinduliwa kwa kuleta mchezaji ambaye hajasajiliwa au mchezaji ambaye umri sio wenyewe, lakini kwa hili mimi nafikiri Guinea inabidi wajipange tu kwa AFCON ya 27 na sita kwa nyumbani watakoma. Sijui wataenda kulalamika wapi.
Okay, na issue ya mkuu wa mkoa wa Mwanza imeenda pia sana viral kutokana na vile ambavyo alivamia, watu wanasema, wengine wanasema alivamia kwenye uwanja wa mazoezi wa Simba. Kuna ubaya gani kwa mkuu wa mkoa akionyesha dhahiri kwamba yeye ni anashabikia timu fulani, na kwa nini imekuwa hivi?
Mimi nafikiri hapa issue haikuwa kuvamia wala kufanya nini. Ukisikiliza pande zote mbili, manake mimi sikuwepo Kirumba, lakini ukisikiliza Simba wanasema ilikuwa ni muda wao kufanya mazoezi, na kanuni zinasema wakati wa kufanya mazoezi hakutakiwi kuwa na mtu mwingine isipokuwa wale watu pekee ambao wanaruhusiwa kuwepo. Sasa hiyo sintofahamu ya kwamba kulikuwa na watu ambao sio watu wa Simba walikuwepo ndani. Nimemsikia pia na mkuu wa mkoa akisema kwamba alikwenda pale baada ya kuambiwa kwamba kuna tatizo na kuna watu wamefungiwa ndani. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ni swala kubwa. Najua na hapa sizungumzi kama mshabiki wa Simba lakini watu tunatafuta kila njia hizi zinaitwa mind games, na mimi sidhani ni kitu ambacho kinaweza kikaleta kokoro yoyote, lakini nadhani cha muhimu ni watu kuzingatia tu misingi ile. Mimi nimefanya taarifa nyingi sana za hapa ndani, za hata nje ya nchi. Ukienda kwenye timu wakati inafanya mazoezi, hata waandishi wa habari wenyewe mnapewa labda dakika 5 tu za kupiga picha na kila mtu anatolewa uwanjani. So kama kuna vitu kama hivyo vimetokea, nadhani si vizuri tu vikajitokeza, ni vitu vya kuweza kuepuka.
King, tunashukuru wakati wako.
Asante sana.
Haya sasa. Bana, tumekutana na Salim Kikeke, King Keke hapa Crown. Huyu ni mmoja wa watangazaji ambao wana legacy kubwa sana hapa nchini Tanzania, na mimi mara nyingi sana waga nafurahi sana napokutana na wewe kwa sababu waga napata madini mengi sana. King, mambo vipi?
Mambo safi kabisa sasa, tunafurahi.
Safi lakini.
Tumeingia ushirikiano mzuri sana na ASAS katika kuhakikisha tuna wajenga watoto wetu. Kwa hiyo jambo letu matumaini yetu ni kwamba litafana sana tarehe 9 Disemba.
Okay, sawa. Pengine kwa mtu ambaye alifahamu labda kwa uchache tu kidogo, litakuwa tarehe ngapi na litahusu nini pia?
Ni tarehe 9 Disemba, na tunajua kabisa 9 Disemba ndio tarehe yetu ya uhuru wa Tanzania. Kwa hiyo kampuni ya ASAS ya utengenezaji wa bidhaa za maziwa wameingia pamoja na Crown kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo, na itafanyika katika ukumbi gani unaitwa mahali ambapo Dove Nest iko hapo Mbezi Beach, na ni kuleta pamoja watoto kuanzia umri wa miaka 2 mpaka umri wa miaka 14 watakuja pale, na watakuja na wazazi wao, na kutakuwa na michezo ya aina mbalimbali.
Yep. Oh. Okay.
Sasa wanaita fun and fit, maana yake kwamba watoto watakuja kucheza, lakini pia watakuja kufanya mazoezi.
Katika siku nzima kutakuwa na michezo mbalimbali pale. Kwa hiyo na tunafahamu bidhaa za Asas, maziwa yana madini ya calcium. Calcium ni nzuri sana kwa watoto hasa inapokuja kwenye mifupa. Na kazi sisi tunazozifanya, kama mmetufuatilia mnajua kabisa Crown tunafanya kazi za kijamii kwa kiasi kikubwa sana, na Asas wanafanya sana kazi za kijamii.
Sasa.
Kwa hiyo ni taasisi mbili ambazo zinapenda kufanya kazi za kijamii zimeungana. Na niseme tu mtakumbuka hivi karibuni mchezaji Rehema, yule mchezaji wa tennis alikuwa anacheza wheelchair, alikuja kufanya interview hapa, akawa anatakiwa kwenda kushiriki michuano ya kimataifa Poland, lakini kwa bahati mbaya alikuwa hana tiketi ya ndege. Tulikuwa tumekaa kwenye kipindi cha Kasri, tukampigia simu Faraji wa Asas, pale pale akatoa ticket akamlipia yule binti akaenda kucheza michuano ya tennis ya kiti cha magurudumu cha wheelchair, na akaenda akashinda mataji mawili. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya kijamii kama unaweza kuiona. Kwa hiyo ushirika wetu ulianza muda mrefu, na hiki tunachokifanya ni matumaini yetu kwamba tutafanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu zaidi katika kuhudumia jamii yetu.
Okay, umezungumza kuhusu namna ambavyo umekuwa ukigusa watu tofauti tofauti kwenye jamii kupitia kipindi cha Kasri. Hii ni moja ya kuonesha namna gani ambavyo utangazaji ama kunapofanya kazi yetu tunapofanya kitu kama tunahabarisha pia, lakini tunaelimisha pia na kusaidia pia kupitia hapo hapo. Nataka nizungumze hasa uwepesi na ugumu pia kufanya media Tanzania, kwa sababu umetoka nje pia, ukoje hasa?
Nafikiri media unafanya kazi kwa misingi ambayo ipo ya utangazaji na uandishi wa habari, na ndicho hicho ambacho tumesema sisi tutakifanya. Na moja ya majukumu bila shaka yoyote ya chombo cha habari ni kutoa habari, ni kuburudisha pamoja na kufanyaje? Kuelimisha.
Kuelimisha, ne?
Sasa nadhani inapokuja kwenye swala la kuelimisha, tunajitahidi sana sisi kutoa elimu. Ukisikiliza sio Kasri peke yake, lakini tunahitaji sana kutoa elimu za afya, elimu mbalimbali tunatoa elimu za matumizi ya fedha, vitu ambavyo si kwenye vyombo vingi sana vinafanyika. Kwa hiyo na msingi wetu ni ule ule kwamba tunataka tuhudumie jamii, tunataka tufanye kazi kwa weledi, na tunajitahidi sana kufanya hivyo. Ukiwa unafuatilia taarifa zetu utaona, na taarifa zetu zaidi hata ukiziona, hata kama kuna tatizo tumeliona mahali, tunapokwenda kuripoti tatizo tunatoa na suluhu yake ni nini, tunatafuta majibu yake, ili mtu akija kutizama taarifa zetu anapata kitu ambacho kimekamilika kwa kufanya kazi kwa misingi ya uandishi wa habari. Kwa hiyo nadhani hayo ndio malengo yetu, hiyo ndio dhamira yetu, na tunajitahidi kufanya hilo na kufanikisha kwa uwezo wetu wote.
Okay, sawa. Moja ya vitu ambavyo nime experience kutoka kwako, nimekuwa ni mmoja wa watangazaji ambao hauhofii ama unapoingia front kuuliza kitu fulani hivi haupindipindi. Nimekuona pia wakati unamhoji Mheshimiwa Rais, ilikuwa ni vile vile juzi pia kwa Makonda Arusha pia kule maswali yako yamekuwa ni maswali fulani hivi ambayo yako.